Washington.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Your Excellency Kalonzo Musyoka, the sixth President of the Republic of Kenya. Waheshimiwa ambao tumeungana nanyi, bibi na bwana harusi, watumishi wa Mungu na wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bethel Washington kutoka eneo bunge la Nyali kule Mombasa, mbunge mtarajiwa. Na siku ya leo tumeamua kutembea na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Unajua sisi Waswahili kule Mombasa, Waswahili wanasema ya kwamba dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Sasa kama watumishi wa Mungu wamekataa hii maneno, Gen Z tukakataa hii maneno, Kalonzo akakataa hii maneno, Rigathi Gachagua amekataa hii maneno. Huyu jamaa kuna dalili ya kufika kule mbele? Kuna dalili ya kushinda? Sasa si umeona venye sisi tumehangaishwa? Si unaona venye sisi vijana tunakuwa abducted? Hata kule Mombasa vijana wanakuwa abducted, wanakuwa sodomized na hii watu ambao wanatawala hii nchi. Si mumeona jamani? Ama nadanganya? Si mumeona katika taarifa habari? Vijana kule Mombasa, vijana wanashikwa, wanakuwa abducted, wanatupwa kwa takataka, wengine wanakuwa sodomized, alafu hao watu ndio wanashikana na hii serikali ambayo inaangamiza vijana wetu. Mtakubali kweli kuirudisha? Mimi napigania kiti ya ubunge huko Nyali, na watu wa Nyali wamekataa hii maneno. Sisi tunataka viongozi ambao wanamheshimu Mwenyezi Mungu, maana sijaona dini ambaye inaruhusu kusodomize mwanamume, si ndio? Si Mungu aliumba Adam na Hawa, si ndio? Umesikia Mungu aliumba Adam na John? Sasa hii maneno gani? Hao watu ni watu wa kabila gani? Hao watu ni watu wa dini gani? Mimi nawaomba kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye amesimama na anataka kuleta usawa katika nchi yetu ya Kenya. Alikuwa na ule mzee wetu ambaye alituahidi kwenda Canaan, lakini ilifika mambo yake hapo katikati, sijui ilikuwa nini, si ndio? Katika Biblia inatuambia kwamba Moses alipewa usukani na baadaye alipopotelea hapo katikati Joshua akaendelea na akapeleka watu Canaan, si ndio? Sasa ya huyu mzee mkiangalia imeisha hapo, na huyu tuko na Joshua tupeleke Canaan. Nyinyi kuna mtu mwingine anaweza tupeleka Canaan? Si Kalonzo na tupeleke State House? Angalie maisha yetu, angalie maisha vijana wetu, si ndio? Naombeni kwa sababu ameshikana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kwa sababu anashikana na Mheshimiwa Martha Karua, nawaombeni kiongozi huyu mumshike mkono. Maana Rigathi Gachagua anasema kwamba sio lazima yeye asimame, si ndio? Haya, tuombe Mungu, watumishi wa Mungu, tusimame na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akomboe nchi yetu, asaidie wamama, asaidie wajane hadi tufike tamati. Mwenyezi Mungu awabariki na tunawapenda. Asanteni sana.
Asante, asante. Mheshimiwa Susan, kwa dakika chache.
Kwa our chief guest, Mr. and Mrs. Mwangi, Our Excellency Wiper Leader Kalonzo, all protocols observed. Jina yangu naitwa Susan Ndunge Kiamba, mjumbe wa Makueni. Niko na furaha sana kukuwa hapa. Na yangu ya kwanza ni kusema ongera, ongera Bishop na Maggie.